Al Amnu TV.
Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala khairi makhluqin wa afdala mursalin sayyidil khalqi wa habibil haqqi ustadhi al-insaniyati al-akbar wa qaidi al-muslimin al-a'zam sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Allah, katika surati Taha aya ya 59 ndio itakayotufungulia mazungumzo yetu ya leo, na tunachokusudia waja wa Allah ni kuiona zawadi isiyokuwa ya kawaida ambayo tumekirimiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni kweli ndugu zangu, ukimpenda asiyekupenda kwa kweli inaumiza roho, inaumiza roho kwa kweli. Unajua kumpenda yule ambaye hakupendi, yani unajaribu njia zote lakini inashindikana, inaumiza kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ametutangazia mapenzi yake ndugu zangu, kuona mimi na wewe leo katika hii siku tuko hapa. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara an-nasu duha. Aya hii ndugu zangu Waislamu ina historia kubwa sana kwa mmoja katika manabii wa Allah tabaraka wa taala, Nabiyullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ambapo Allah jalla jalalu kamwagiza yeye na ndugu yake Harun wende wamuone Firaun, wamlinganie kwa maneno malaini ili arejee kwa Allah tabaraka wa taala. Wakamwonyesha dalili za uwezo wa Allah, lakini Firauni hakukubali. Basi ikabidi waijalie siku, na Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam akawa ameichagua hii siku, siku moja ambaye anajua ilikuwa ni siku watu wa Kipti, watu wa kwa Firauni wa Misri walikuwa na siku yao moja, wanajipamba siku ya Idi yao wanajipodoa, wanakusanyika uwanjani. Mtume Musa akataka akamwambia Firauni, sasa ukitaka ili uone uwezo wa Allah, basi mauidukum yaumu zina, tukutane hiyo siku yenu ya mapambo, tukutane hiyo siku ya mapambo. Ndugu zangu Waislamu, wallahi uwanja ulifurika, uwanja ukajaa. Timu mbili zinasubiriwa hapo. Timu ya kwanza inaongozwa na Nabiullahi Musa pamoja na ndugu yake Harun alaihima wa ala nabiyina salatu wassalam. Timu ya pili ilikuwa ni ya wachawi wa Firaun. Tunaambiwa walikusanyika wachawi 70,000, wakajichuja wakabaki 7,000, wakajichuja wakabaki watu watu saba, wachawi saba. Ukiwatazama kwa lugha ya mjini, kwa namna walivyobobea ndani ya uchawi, walikuwa ni wale ambao hata nywele kichwani zimekimbia na meno kinywani yameondoka kwa uchawi. Yaani wanatazamana, ni wale wakina 6600 volt, ukimgusa unasikia unasisimka. Wakatazamana wale wachawi siku ya usiku wa kuamkia hiyo siku ya umuzina, siku ya mapambano ya kwenda kwenye hiyo siku yao ya kujipodoa, siku kuu wanayojikusanya wote. Ilikuwaje ndugu zangu Waislamu? Wale wachawi wakakaa chini wakatazamana, kwani hawa vijana wanajivunia nini mpaka wakubali kupambana na sisi? Na sisi ndo mikota, wanajivunia nini hawa vijana? Mmoja wao akamwambia, bana, nasikia huyo anayeitwa Musa na kafimbo kake tu, kafimbo ako kafimbo ndo kanafanya mambo makubwa. Ala, wakaambizana basi kumbe kazi ni ndogo.
Basi huyu usiku achaguliwe yule mkongwe kabisa katika kuanga. Na ndio maana Uislamu, ndugu zangu, wa kuonyesha ubaya wa wachawi, tukimshika mchawi hukumu yake tunamkata kichwa. Sio wewe utakayemkata, itakuwa ni amri ya kadhi hiyo, lakini hukumu yake ndio hiyo. Pana wale ambao katika wachawi katika fani zao, kuna wale mnawaita nyinyi wa Faransa les passe-murailles. Yaani unaweza uko unalala ndani, yeye iko nje, akakuchungulia kupitia mkibambazi, unaona tu kichwa kinachomoa kinakuchungulia, ukimtazama anarudi nje, unaona kichwa kinakuchungulia, ala, yaani ndio unaona mtu anaamka asubuhi anahama, hii nyumba kwa kweli ni hatari, maana ameona mambo ya maajabu. Sahao wanapitaga mbibambazi, anaingia mpaka ndani. Wakamchagua mwenye utaalamu wa hivyo, akaja akaruka akamkuta Nabiullahi Musa na ndugu yake Haruna alaihima wa ala nabina salatu wassalam, wote wawili wamo katika usingizi. Akawacheka sana, etiona hawa vijana hawa ndio wanataka kupambana na sisi, naingia hata kusikia hawasikii. Maana kuna watu hata Waislamu wako hao wanaojivunia eti ana vitu kichwani, mrozi akimsogelea hata niko msingizi naamka. Timu mbovu hizo, timu mbovu hizo. Wanajivunia mashetani. Wenzako tunalala tunamsegamia Allah. Wa asnadtu dhahari ilaika, katika dua alitufunza Nabii, nalala Allah, lakini mgongo wangu nausegamiza kwako. Wako waja nalala namsegamia Allah, wewe unalala unasegamia mashetani. Timu mbovu hizo. Sasa jamaa amefika juu yao akawatazama, ati maskini hao ndio wanataka kupambana na sisi. Akasema basi hivyo ambako msingize, mimi shughuli yangu ni kubeba hii fimbo tu, ndio nichukue hii fimbo naipeleka, alafu kesho tutaona watafanya nini. Lakini alivyonyoosha mkono ili aguse ile fimbo, fimbo iligeuka nyoka. Musa na Haruna wamo ndani ya usingizi. Ndivyo anavyotumika Allah, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Amelala Musa na Haruna, lakini mlinzi wao yuko macho. Basi fimbo iligeuka nyoka ikamshambulia yule mrozi, akatoka anakimbia, akafikisha ripoti kwa kiongozi wake, akamwambia bwana, ule kijana ana haki ya kujivuna. Tangio nitembelee nione warozi, sijapata kuona warozi kama wale. Watu wameroga, wako musingizi, yani wako wamelala lakini wanaroga. Sasa imekuwa kusema wallahi fimbo imenishinda kuchukua. Kwa hivyo kesho inabidi tuongeze ile mnaita nyinyi serelevis, tukaze. Bila hivyo kesho mechi sio kawaida. Ikawa ni esheke ya kwanza kufeli kwa namba moja, wamepata hawa wachawi. Asubuhi ndugu zangu, qala maw'idukum yawmu zina wa an yuhshara an-nasu duha, wakati wa duha, mida kama vile hii, uwanja umefurika, uwanja mzima ndugu zangu, wanaunga mkono na kusapoti timu moja tu ya wale wachawi. Wachawi saba, mikota wameikaa hapo, wamejaza mafimbo pembezoni, wamejaza makamba pembezoni, watakayofanyia shughuli zao. Ghafla wanaingia watu wawili. Kwa sura ya mtazamo wa kibinadamu inaonekana kwamba ni wanyonge, Musa na ndugu yake Haruna alaihima wa ala nabiyina salatu wasalam. Walizomelewa, wabaya wale wembe, leo ndo siku yenu, mtaaibika leo, mmejifanya. Musa kimya na ndugu yake wakaingia mpaka uwanjani. Walivyofika pale sasa, ndugu zangu, watu wanasubiria. Firauni yuko kwenye jukwaa, tribune d'honneur kule ameikaa. Sasa wanatazamana, ikabidi Nabiullahi Musa aanze topic. Akawasogelea, je, mko tayari? Mtaanza nyinyi au tuanze sisi? Ala, wale wazee wakamtizama huyu kijana, we ndio wakutuuliza sisi kweli? Ambaye nakuulizeni, mtaanza au tuanze? Wazee wakainama wakaambia, acha sisi tuanze. Ndugu zangu, tahamaki waliwafanya mambo yao, tahamaki, uwanja mzima unajaa nyoka. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Wanazuoni wametoa tafsiri mbili katika hii aya. Zilivyojaa nyoka uwanja mzima, zinapita katikati ya miguu, zinawalamba Mtume Musa na ndugu yake. Wanasema Mtume Musa aliingiwa na hofu ndani ya nafsi yake.
Tafsiri ya kwanza wakatuambia hofu aliyoupata ilikuwa ni kwa ajili ya nyoka kama binadamu. Wengine wakasema hapana, tafsiri ya uoga aliyoupata Nabii wa Allah Musa, alichelea atachokifanya yeye kitaonekana kama vile ni sawasawa na wachawi, na yeye ni mchawi. Allah alimwambiaje Mtume Musa? Sikiliza, Qur'ani ni miujiza. Kuna nafasi panatumika maneno maneno kabisa. Allah hakumwambia kama kule mwanzo, wama tilka biyaminika ya Musa, una nini mkononi mwako? Allah alimwambia mtume wake Musa, wa alqi ma fi yaminika, sio wa alqi aswaka, sio utupe fimbo, tupa hicho ambacho uko nacho mkononi. Maana Musa anaona fimbo, lakini mbele ya macho ya Allah ni kitu kingine. Mtume Musa alivyonyosha mkono kutupa ile fimbo chini, ilitokea nyoka ambayo haijapatikana na haitopatikana, labda kaburini. Allah tunamwomba tuhifadhi na tunusuru. Nyoka kabambi inaguruma, inatema moto, inarusha mchanga, mpaka Firauni kwenye jukwaa la heshima anamtazama waziri wake mkuu Hamani, anaambia mzee, naona kazi, naona mbona hii nyoka. Wengine anambia basi sasa kujaa uwanja mzima nyoka moja tu. Lakini nyoka kila ikiinua macho inamtazama Firauni, kila ikiinua macho inamtazama. Firauni anambia mwenzake, bana, mbona inanitazama sana? Ninaona hapa ni hatari hapa leo, imenikusudia mimi tu. Inamtazama, inamtazama, inamtazama mpaka Firauni akasema mimi naondoka hapa, naona hapa hapakaliki hapa. Uoga ulitanda ndani ya nafsi ya kiumbe, kajiita eti na yeye ni Mungu, tena ana rabbukumul a'la, eti ndiye Mungu mkuu. Ndugu zangu Waislamu, nyoka ile ilileta vitisho mpaka Firauni aliruka kutoka kwenye jukwaa, anarukia watu, anakimbia, watu wakasambaratika uwanjani. Baadaye ile nyoka ikarudi nyuma, ikaelekea zile nyoka zote uwanja mzima, ikazimeza zote, uwanja ukabaki mweupe. Firauni anasemea nje ya tribune, bana, wenye wako huko uwani mnaonaje? Wenye wako uwanjani mnaonaje? Imetulia? Wakamwambia hivi imetulia. Naweza nikarudi? Ambia naam. Mzee akarudi ndani, roho inadunda. Nyoka haimtazami, imemaliza kazi zake. Sasa tunakusudia nini waja wa Allah? Wakasema wataalamu ya kwamba inna hadhihi al-aswa, fimbo aliyozawadiwa Nabiullahi Musa na Mola wake Allah tabaraka wa taala, asbahat li Musa binafsihi ta'liman wa li Fir'auna takhwifan wa lisaharati hidayatan wa li bani Israila siqayatan. Allahu akbar. Fimbo hiyo moja, kipande tu cha fimbo, fimbo ya kawaida tu, kwake Mtume Musa Allah aliifanya iwe ni kisomo sio cha kawaida, kisomo sio cha kawaida. Kisha hiyo hiyo fimbo Allah kaifanya kwa Firaun iwe ni takhwifa, ni kitu cha kutisha, mpaka alikimbia anaanguka, magoti anachubuka. Na Allah akaifanya fimbo hiyo hiyo iwe ni hidaya, ni uongofu kwa wale warozi, maana walitazamana. Allah anatuambia wa ulqiya saharatu sajidin, wale wachawi wakasema maadama tumeshindwa, hizi nguvu zimetumika hapa sio nguvu za binadamu, hizi ni nguvu zimetoka juu. Wakaporomoka wote chini, wakasujudu na wakatoa declaration solennelle, tangazo rasmi, amanna bi rabbi Musa wa Harun, tumemwamini Mola wa Musa na Harun. Wakawa Waislamu. Fimbo ilikuwa ni kisomo kwa Musa, tishio kwa Firauni na uongofu kwa wachawi. Na hiyo hiyo fimbo, ndugu zangu, katika msafara mrefu Bani Israila walitembea jangwani miaka 40, yatihuna fil ardhi, wanatangatanga ardhini miaka 40 mpaka inafika fasi hawana maji na jangwani hakuna maji. Wanamjia nabii wa Allah Musa, tutafanyaje? Nabii anawatazama anawaambia, jamani, msiwe na hofu, Fimbo hii kwa uwezo wake Allah itatusaidia. Na aliipiga ile fimbo kwenye jiwe, maji yakabubuji. Ndugu zangu, ikawa ni tishio kwa Firauni, kisomo kwa Musa, uongofu kwa Waisraeli. Na fimbo hiyo hiyo ikawa ndiye sababu ya Bani Israila kupata maji. Hii ni zawadi moja, fimbo waja wa Allah, ambayo Allah tabaraka wa taala aliwazawadia Bani Israila. Ummatu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Allah kuna kitu ambacho aliwazawadia, hicho kitu baada ya wao kukipata, fakana lilmu'minina rahma, ikawa jambo hilo kwa waumini ni rahma kwao, wallahi ni rahma kwa umma mzima. Waliljannati miftaha, na kitu hicho alichowazadiwa na Allah ikawa kuhusu pepo ya Allah ndo ufunguo wake, na kikawa jambo hilo ambalo Allah alizawadia ummatu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ikawa kuhusu moto wa Jahannam ndo kufuri ya kufunga. Na ikawa hiyo zawadi ambayo Allah amezawadia ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ikawa lishayatin sijna, ni jela, ni kasho, ni prison kwa mashaitani. Hiyo ni zawadi sasa Allah kauzawadia huyu umma. Ndugu zangu Waislamu, ni zawadi gani hiyo ambayo Allah alitupa ikawa kwetu ni rahma, ni ufunguo? Ndugu zangu, tunaongea hivi leo wallahi kwa maneno matukufu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pepo milango yake iko wazi. Allahu akbar. Tunaongea hivi sasa, moto milango imefungwa, milango ya mbingu imefunguliwa, mashaitani wale maradatu shayatini, mashaitani wale waovu wa kupitiliza wamo gerezani. Ni zawadi gani? Zawadi ndugu zangu, alisema Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anawatazama maswahaba zake akawaambia, atakum shahrun mubarakun, enyi maswahaba zangu, umekujieni mwezi wa baraka. Hiyo ni zawadi waja wa Allah tumepewa, itumie vizuri katika hizi siku zako ambazo zimebaki. Wallahi itatosha kusafisha wakati wako uliopita na kuiandaa nafsi yako kupambana na wakati unaokuja. Ni hiyo zawadi ambayo nimependa, ni zawadi ya mwezi wa baraka, mwezi ambao pekee umetajwa jina ndani ya Qur'ani, miezi yote haikutajwa jina. Allah akasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Al Amnu TV.